Siku ya Jumapili ambapo mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho kimekuwa ni cha baraka kwetu, kipindi ambacho kimekuwa ni cha kutujenga kiroho na kwa wengi kimekuwa ni cha msaada. Hivyo basi kwa asubuhi ya leo niko hapa kumkaribisha mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye hiyo wiki yote amekuwa ni wa baraka kwetu, na siku ya leo wakati ambapo tunamalizia pamoja naye atakuwa ni wa baraka zaidi kwetu. Hivyo basi ni pasta ambaye sio mwingine mbali ni Pastor Francis Namu kutoka kanisa la ABC Kwaeka, ambapo kwa siku ya leo yani atatubariki sana kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo huwa ninaamini na kujua ya kwamba ni mahali pa kwanza ambapo huwa unapokea baraka hata kabla haujaweza na kufika kanisani. Karibu.
Nataka kuwasalimu watazamaji katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hamjambo. Ni wa kulitafakari Mungu, nikijua ni njema ambayo Mungu amekuwezesha ukaiona, tukijua ya kwamba kunao wengi ambao hawakufanikiwa kuwa na maisha siku ya leo, lakini mimi na wewe tungali hai. Ni kumshukuru Mungu tu kwa ajili na mazuri aliyotutendea. Mtazamaji, ningependa tukaweze kuanza kwa maombi tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote aliyotutendea. Tuombe. Yetu mtakatifu, tunashukuru kwa ajili ya baraka zako, kwa ajili ya uhai wa siku ya leo, tukijua umetupenda na sio hata kitu ambacho tumekufanyia kimekufanya utubarikie na uhai wa siku ya leo, lakini tu ni mapenzi yako. Mungu Baba, tupatie nafasi katika mioyo yetu kupitia kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu kutafakari na kujua mengi kuhusu Mungu wetu. Tujalie na tunaomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba. Amina. Mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa kusema ya kwamba kunazo baraka ambazo ukizitaka ni lazima uzing'ang'anie. Je, na ndio ninajua kuna baraka ambazo Mungu amepeana kwa kila mmoja wetu, baraka za kila mtu. Kwa hivyo tunapoendelea, nataka tukaweze kuchunguza na kuangalia katika Biblia, tujue ya kwamba kunazo baraka ambazo ukizihitaji ni lazima ung'ang'anie, na kunazo ambazo bila kung'ang'ania zinakuja tu automatically, zinajileta tu kwa wasioamini na walioamini, kwa kila mtu, kwa sababu hizo Mungu alitamka kwa kila mtu, lakini kunazo za kung'ang'ania. Msikilizaji, mtazamaji, ningependa tusome kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 32 mstari wa 24 hadi ule wa 28. Mwanzo 32 mstari wa 24 mpaka 28. Neno la Mungu linasema hivi: Yakobo akaachwa peke yake, na mtu akashindana naye mpaka alfajiri. Mtu yule alipoona kwamba hawezi kumshinda, akalipiga pacha lake, pacha la Yakobo likatenguka alipokuwa akishindana naye. Yule mtu akasema, niache niende, kwani kuna kucha.
Yakobo akasema, sitakuacha uende mpaka uwe umenibariki. Yule mtu akamuuliza, jina lako ni nani? Yakobo akasema, Yakobo. Yule mtu akasema, jina lako halitakuwa Yakobo tena, ila Israeli, kwa kuwa umeshindana na Mungu na wanadamu na umeshinda. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua Yakobo alikuwa mbarikiwa, baraka ambazo walitumia ujanja na mama yake wakasipokea kwa baba yao. Na hizo baraka tu, mzazi anapotamka baraka kwa mtoto wake, baraka huja. Kabla sijaendelea, nilikuwa nimetaja ya kwamba kunazo baraka ambazo Mungu ametupa sisi zote, baraka ambazo si za kung'ang'ania. Nikijua ya kwamba Mungu alituahidi aina mbili za mvua, na akasema nchi itapokea mvua za aina mbili, masika na ile ingine. Na hizo mvua unyesha kwa kila mtu, hata usipolima mvua tu itanyesha. Maji utayapata, utayanywa, utakuwa na maji na utapata tu baraka nyingi kutoka kwa mvua. Lakini baraka za mvua ni za kila mtu, baraka za wanyama, baraka zetu na baraka zozote tu zile. Kuna hizo baraka nyingi za kupumua. Tunapumua hewa ambayo tumejaliwa na Mungu. Watu wabaya wanapumua, watu wazuri wanapumua, watu ambao hawajali mambo ya Mungu wanapumua, wale ambao ni Wakristo kamili wanapumua. Msikilizaji, mtazamaji, hizo ni baraka ambazo Mungu ametupa kwa kila mmoja. Lakini kunazo baraka ambazo tunaweza kusema zimefichwa. Baraka ambazo ukizitaka ni lazima ung'ang'ane kuzipata. Haziwezi kuja kabla hujang'ang'ana. Mungu ameziweka ziwe zetu, lakini za kung'ang'ania. Mahali tumesoma huyu Yakobo, ijapokuwa alikuwa mbarikiwa na baba yake, aliona na akaelewa haitoshi, na akajua na akagundua ya kwamba kunazo baraka ambazo ziko kwa Mwenyezi Mungu, baraka ambazo ni za kung'ang'ana, mpaka ung'ang'ane kabisa usipokee hizo baraka. Hizo baraka ni lazima tukiwa Wakristo wa kweli tusitafute, kwa sababu zimewekwa kwa ajili yetu. Yakobo alipokuwa akitaka kurudi kukutana na ndugu yake Esau, usiku ule malaika aliweza kutokea, wakasumbuana usiku kucha. Lakini Yakobo akajua, na kwa sababu umeshuka kwangu, nisipo ng'ang'ana utaniacha bila baraka. Yakobo akang'ang'ana, na usione kama huu mng'ang'ano ulikuwa rahisi, ulikuwa wa uchovu, ulikuwa wa kupatiana uchovu, kwa sababu kung'ang'ana na Mungu, malaika ilibidi atumie nguvu nyingi. Lakini akashika huyu mtu, huyu malaika akamshika, wakang'ang'ana usiku wote bila kupumzika, mpaka malaika akamuuliza, je, si unaweza kuniacha niende kwa sababu kungali karibu sasa kuwa mchana? Akamwambia, siwezi na sitaweza kukuachilia kabla hujanibariki. Bwana Yesu asifiwe. Lazima baraka nyingine tuweze kung'ang'ana kwa kuchoka, kwa kutoa jasho, kwa kufanya kazi, kwa kutia bidii ili uweze kuzitafuta mahali ambapo Mungu amezificha. Mtazamaji, usikubali kufurahia na kusherehekea tu baraka ambazo tumepewa sisi zote. Kunazo nyingi na ni za maana ambazo zimefichwa, na ni lazima utafute jinsi ya kuzipata hizo. Kunazo njia nyingi za kuzitafuta. Kufanya kazi ya Mungu pasipo kuchoka. Unaweza kuwa wewe ni mtoaji mzuri wa fungu la kumi, na ukitoa fungu la kumi kwa njia ambayo inastahili, endelea tu, usichoke, lakini siku moja utafuna kwa sababu ya kutia bidii na kuendelea na kung'ang'ana. Unaweza kuwa muimbaji, unaimba kila siku bila kupunguza uimbaji wako, bila kusinzia, unaendelea, unaendelea, unaendelea mpaka iwe ni jambo ambalo ni la kumkumbusha ama ni ukumbusho kwa Mungu. Utapokea baraka. Ile kazi ambayo unafanya ya Mungu, zidi kuendelea kung'ang'ana, hata kukitokea ugumu, endelea mbele na utapata. Yakobo yeye alijua leo ni siku ya kubarikiwa, akang'ang'ana, japokuwa tu malaika alitumia mbinu ya kutaka kuondoka, kampika kwenye pacha, japokuwa liliumia, lakini kuumia kule kulimwacha na baraka. Unaweza kufanya jambo mpaka unaona kama unaumia, lakini mwisho kunazo baraka. Mtazamaji, usikae tu kwa baraka ambazo Mungu ameweka kwa kila mmoja, baraka ambazo ni za maana, baraka ambazo ni za kututia nguvu, ni za kung'ang'ania. Ng'ang'ana katika kila jambo, ng'ang'ana kwa sababu hazipatikani kwa urahisi, ni za kung'ang'ania. Tafuta, endelea sana pasipo na kuchoka. Jitoe mwanga ili uweze kuzitafuta. Yakobo aliweza kubarikiwa baraka ambalo zilibadilisha jina lake. Jina likatoka kwa Yakobo akaitwa Israeli, baba wa taifa kubwa. Pia hata wewe kunazo baraka ambazo Mungu amekuwekea. Mtafute Mungu, ng'ang'ana kwa kazi ya Mungu, endelea mbele pasipo kunung'unika, pasipo kuchoka, na mwisho jina lako litaweza kubadilishwa na utaitwa mkubwa kwa mambo mengi kwa ajili ya bidii. Hata ukitazama wale ambao wanafanya kazi, ukifanya kwa bidii, mkubwa wako anaweza akaangalia akaona huyu mtu ameng'ang'ana sana, amezidi na kuendelea mbele, anakupandisha, unapata promotion. Yakobo aliweza kupewa promotion kwa ajili ya kung'ang'ana. Mtazamaji, ningependa ujue ya kwamba kuna baraka za kung'ang'ania, na usipong'ang'ana hazitakuja. Ng'ang'ana, na wakati utafikia mwisho kama umechoka, jua siko karibu. Yakobo hakuachilia, hata ijapokuwa aling'ang'ana na akachoka, alizidi mpaka akatamka akasema, siwezi kuachilia kabla hujanibariki. Mtumikie Mungu na umwambie, nitakutumikia mpaka utakaponibariki. Bwana Yesu asifiwe, na Mungu alibariki neno lake. Amina. Tuombe. E Mungu wetu, ulituahidi kutubariki na kunazo baraka ambazo ulibarikia kila mmoja wetu, na tumegundua ya kwamba kunazo baraka nyingi ambazo zimefichwa, na hizo baraka ni kwa wale ambao watang'ang'ania, wale ambao watajitolea kuzitafuta, na wakijitolea na wakizitafuta, bila shaka unawapatia na unawainua. Tufunue macho yetu tukaweze kujibidiisha kwa kufanya kazi yako, kwa kutenda matendo yaliyo makuu mpaka utakapotubarikia. Kubadilisha majina yetu, tuitwe watarajiwa wakubwa, tuitwe wabarikiwa wakubwa kwa sababu ya kung'ang'ania. Tupatie nguvu na miili ya kung'ang'ana na kung'ang'ania kazi yako, ili tukaweze kushinda na kubarikiwa.
Bwana, tubariki na uendelee na kutuongezea hekima ya kuendelea kutafuta baraka ambazo umezificha. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amina.
Kutafuta baraka zilizofichwa kwa Bwana. Ni fundisho ambalo ninaamini ya kwamba limeweza kuwa ni la msaada kwako. Hata mimi limeweza na kunijenga. Yaani kuna baraka kwa kila mtu. Na hizo baraka ni kubarikiwa na mvua, kubarikiwa na huo uhai ambao uko nao. Lakini kuna baraka zingine ambazo ni za kung'ang'aniwa. Lazima uzifanyie kazi. Na utazifanyia kazi kupitia kuabudu yo Mwenyezi Mungu, kumtumikia, kutoa sadaka yako, kutoa fungu la kumi. Yaani hayo mambo ya huwa unayafanya ili kuendelea na kung'ang'ania baraka zilizofichwa. Uzing'ang'anie ili zikaweze kuwa ni za kwako. Sio kukaa tu, sio kufika tu kanisani na kuendelea na kusema, yani baada ya kutoka kanisani tumeweza na kubarikiwa sana na hili neno. Sio vibaya kutoa huo ushuhuda, lakini yale ambayo Mwenyezi Mungu anataka uyafanye, je, umefanya ili ukaweze na kubarikiwa? Umeng'ang'ania hizo baraka? Ng'ang'ania. Fanya vile ambavyo Mwenyezi Mungu yani amesema tufanye. Fanya. Kama ni kumtumikia, jitoe kabisa. Hata kama sio kwa kifedha, kama hauna hizo, kama hauna yani hiyo fedha, mwili wako umejitoa kabisa kumfanyia kazi, ama umekaa tu unasema ya kwamba wale ambao wako na pesa, wale ambao wameajiriwa wafanye hiyo kazi, wewe umejitolea hata kama ni kupitia kwa mwili wako ili ukaweze kung'ang'ana kupokea hizo baraka. Yaani sadaka unatoa namna gani? Kumtolea Mwenyezi Mungu unatoa namna gani? Sadaka, yani saa zingine huwa tuko kanisani na tunakaa tu. Unasema ya kwamba bora tu nimeamka nimeenda kanisani na umekaa. Unasema wale ambao wako nazo waweze na kutoa. Je, wewe unajua kuna watu ambao wanaamka, wanaenda safari ndefu sana, wanatoa sadaka kubwa sana, hata kama ni ng'ombe, hata kama ni mbuzi, hata kama yani ni pesa za kiasi gani wanatoa ili kukuangamiza, maybe hata kuangamiza familia yako, na wewe unakaa tu unasema yani bora, yani ile change ambayo nilikuwa nayo, ile balance ambayo nilikuwa nayo nimeweza na kuenda nimetolea Mwenyezi Mungu. Lakini kuna mtu ambaye amegharimika sana ili akaweze kukuweka chini, ili akaweze kuangusha ile biashara yako. Ni hayo uoni. Lakini huyo mtu anaenda anatoa mali mingi sana, ni kwa sababu yako na uoni. Unaona tu yani ni kama mchezo tu. Unafika tu kanisani, na si ati hauna, uko nazo, lakini huwezi ukatoa. Maybe unaweza kusema ya kwamba tunawafundisha hayo, tunanena hayo, tunasema hayo ni kwa sababu sisi pastors, wachungaji, yani wanataka tuwatolee, tutoe. Hapana. Hapana. Jaribu kung'ang'ania hizo baraka. Kama umebarikiwa, kile Mwenyezi Mungu amekubariki nacho, mfanyie kazi nacho, na utaweza na kuendelea na kuona ulinzi wake katika maisha yako, katika familia yako, katika kile chochote ambacho ameweza na kukubariki nacho. Ninakutakia ibada ya baraka. Mwenyezi Mungu awe pamoja nasi Sisi wote na akaweze na kutubariki. Watumishi wote wa Mwenyezi Mungu, hata wale wengine ambao mnafuatilia hiki kipindi na kuendelea hata, yani na kututia nguvu na kutuambia ya kwamba mnafanya kazi njema, mnatubariki sana. Mwenyezi Mungu pia awabariki, atembee pamoja nanyi na aendelee na kuwashikilia, na imani zetu ziendelee, yani tuendelee na kukaa imara na kusimama imara. Mahali popote pale utaabudu, Roho wa Mwenyezi Mungu awe pamoja nawe. Roho wa Mwenyezi Mungu atembee pamoja nasi sisi wote. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael, nikimshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu yako. Mwenyezi Mungu pia na akubariki. Pastor Francis Namu, Mungu akubariki sana. Umekuwa ni wa msaada kwetu, ukaweza na kutubariki hiyo wiki yote. Mungu aendelee na kukuongezea mengi, na kwa mahitaji yako yote Mungu akaweze na kukutimizia. Bye bye.